Mambo vipi mtazamaji wa OSM TV One Step Media all the way kutoka Kondoa Town, na hiki ambacho unakiona kinaendelea hapa ni ishara tosha kwamba tayari tuko kwenye ardhi ya Usandawe kwa Mtoro, na kwa ajili ya jambo kubwa ambalo limetuleta hapa ni Usandawe Festival. Ladies and gentlemen, hiki ambacho unakiona hapo kinaendelea ni ngoma za asili za tamaduni ya Kisandawe. Tutakwenda kuzungumza na baadhi yao ambao wako hapo tuweze kujua huo ujumbe ambao unawasilishwa hapo una maana gani. Ila kwa kukuibia tu, kama nasikia karibuni wageni, karibuni wageni, na sisi tumesha karibia, tuko hapa hapa tunapokwenda. Mimi naitwa Mshenga the host, your cousin, niko na mwanangu Elia Baraka ambaye yuko nyuma ya kamera kuhakikisha kwamba tunakuletea kila kitu kizuri ambacho kitaendelea katika msimu wa pili wa Usandawe Festival. Hebu twende tukasikilize kidogo tu, hebu njoo usikilize hizi ladha za burudani ambazo zinapatikana hapa kutoka kwa mama hawa.
Karibu kwelale. Salimu we. Salimu welale. Ya. Karibu koyo. Ya. Salimu welale. Ya. Karibu nyumbani yo. Karibu kweo. Ya. Karibu kweo. Ya. Yo. Ya. Karibu kwa lale. Salimu oh. Karibu kwa lale. Ya. Oh. Oh. Krishna olale. Semaisa yo. Ya. Semaisa kwa tange. Ya. Ae yo. Ya. Ae kwe olale. O se o. Ya. O kwe olale.
Hii ile ngoma ambayo nilikuwa nakwambia ndo imemalizika hivi sasa. Tutakwenda kuzungumza tujue maana halisi ya huu wimbo. Mimi kwa uchache tu nimekuibia nikakwambia kama tunakaribishwa hivi na tayari tuko kwenye ardhi ya kwa Mtoro. So tutakwenda kupiga story kwa ajili ya kukufahamisha yale mazuri kuhusiana na burudani hii ambayo imewasilishwa kwa lugha ya Kisandawe na watu wameweza kucheza na jasho limetimka kweli kweli. Ni kwa uchache tu umekwenda kuifahamu, lakini tutazungumza nao wahusika ili tuweze kujua maana halisi ya ujumbe huu kutoka kwenye burudani hii ambayo tunakwenda kuipata. Miongoni mwa wanakikundi hiki cha ngoma ambao umeweza kuona walikuwa wakitupa burudani hapa ya karibu kwa Mtoro, karibu Usandaweni kwa ajili ya tamasha letu kubwa la Usandawe Festival. Tutapiga naye story. Mambo vipi? Kwa majina unaitwa nani?
Kwa jina naitwa Doto Hamisi.
Najua nyinyi ni miongoni mwa kikundi ambacho kimejiandaa kwa ajili ya kuburudisha siku ya kesho kwenye tamasha letu adhimu la Usandawe Festival ikiwa ni msimu wa pili. Nyinyi kwa ujumla mmejiandaaje kuhakikisha kwamba wageni kutoka maeneo mbalimbali ambao wanakuja hapa kwa Mtoro wanapata burudani?
Nashukuru kwa hilo. Haina shida, tutapokea vizuri. Kuwa na amani na furaha zote tutatoa pale ulingoni. Kwa hiyo mwambie huyu wageni wote wakaribie sana. Kwa hiyo nashukuru sana bwana.
Je,
Sun burudani sunga andai iya makawa pokea sun sun waginieni makawa sun jadiki iya sun simbo iya sun.
we hapa sasa hapa nimeyatafuta sasa hapa. Sijui nani atanitafsiria. Sasa tuendelee hivyo hivyo. Unajua Salum ni kijana wenu na amekuwa muda mwingi akiwakumbuka kwa maana ya kile ambacho anakipata anatamani kushare na ndugu zake. Nyinyi kama wana Usandawe wenye kwa Mtoro yenu, mtoto wenu kulifanya hili, nyinyi mnalipokeaje kama wazazi?
Sun oro mena sun kare ya cin o sun umata cin iha cin cimeni male impo ure sun mena ni sun pekiwa urin sha pokea sun.
Nikushukuru sana.
Asante msega stiki.
Ndugu yangu, nilichokitafuta nimekipata. Sasa hapa sitakutafsiria kwa sababu tuko Usandawe, mambo ya hapa tutazidi kukupelekea hivi hivi, na kama hauna mkalibani wa Kisandawe kupitia Usandawe Festival msimu huu wa pili utapata tabu sana. Tutakuletea exclusive interview, mimi nikiwa naongea Kiswahili, ambaye na mmoja atakuwa anaongea kwa lugha ya Kisandawe. Mimi naitwa Mshenga the Host, kama ambavyo nimekujuza hapo awali, niko na Elia Baraka kwa ajili ya msimu wa pili wa Usandawe Festival, na tutakuwa tunakuletea matukio yote mazuri kutokea hapa kuhakikisha kwamba haupitwi na lolote. Asante.